Hello, Marvin, habari gani?
Halo. Nzuri.
Umeamka vizuri?
Nimeamka vizuri Gidi.
Naomba uchangamke kidogo ili tuweze kusikia kesi yako eh.
Ni sawa.
Sasa unasema Rose alitoroka nyumbani lini?
Rose alitoroka last week.
Last week. Na ilikuwa ni kwa nini?
Kwa sababu hatuishi nyumbani, tuko Nairobi.
Mnaishi Nairobi.
Mi nafanya kazi Nairobi. Sasa tulikosana jioni.
Juu ya nini?
Ilikuwa mimi ni kazi yangu nafanya, mimi ni askari police officer.
Oh, wewe ni afisa wa polisi eh?
Sasa wakati nilitoka kwa nyumba tukienda kazi, nilikuwa na pete ya harusi kwa mkono venye nakanga kwa mkono. So mahali tulienda kushika mtu, tulikuwa tumeenda kuconduct arrest, ilikuwa mimi na askari officers wanawake wawili. So kwa ile fracas, unajua unaweza enda ku arrest na umeenda ku arrest mtu violent. Alikuwa amenyang'anya mtu pikipiki. Tukang'ang'ana na yeye. On the process alikataa asiwekwe pingo. So nikijaribu kuweka pingo the other side, jamaa akanifinyilia kwa mkono. Ikabidi wale tulikuwa nao niliwaambia wavute pete ndio huyo jamaa siunganishe mkono na pete, inaweza uma. Nikatoa nikaweka kwa mfuko. Wakati nilirudi kwa nyumba, nilipata mke wangu kama amechange mood tayari.
Amenuna.
Juu alikuwa ameona mkono.
Oh.
So nikaiweka. Akaniuliza, mbona ulitoa pete ukitoka kwa nyumba? So, nikamwambia pete si kutoa, ni ile fracas tumekuwa nayo wakati tumeenda kwa arrest mtu, na nilikuwa na askari wanawake, so the best thing nilikuwa nimefanya ni kutoa hiyo kitu ndio nipate vizuri, jamaa niunganishe pingo na hiyo nini. So tukaongea na alikuwa mtu sasa hakuwa ready kuelewa, alikuwa amejua maybe nimetoa for another purpose. Najaribu kumwelezea akakataa, akakuja juu sana. Sasa hiyo maneno ikaenda hivyo usiku, akaanza the same, kwa nini wewe unatembea nje na tulifanya harusi? Nikamwambia no, siwezi tembea nje, na hata kazi ya askari natembea nje. Ingekuwa kama ningekuwa natembea nje hata bado bila hii pete sinaendanga kazi, ningekuwa nimefanya kitu mbaya. So kama nimefanya makosa ya kuitoa, but immediately nimeirudisha in your presence, just forgive me na tuendelee na maisha. Ilikuwa juu. Sasa unajua Gidi, ile majibizano kimwanaume, mimi nikapandwa na hasira, nikampiga kofi moja.
Ah.
So venye nilimpiga kofi moja, sasa ndiye alikasirika zaidi, akalia, akapigia wazazi wake nini nini, tukaongea, nikaelezea shosho wake venye ilikuwa.
Okay, kisha baadaye ndiye akatoroka pale. Tunajaribu kufupisha kwa sababu ya muda.
So venye tulielewana, tukaombeana msamaha. Asubuhi nilipoenda kazi, kurudi jioni, nikapata ametoka, na hata fare sikumwachia, na kwao ni Western, mbali sana.
Okay, licha ya kwamba mlikuwa mshasameana, mshaongea, lakini bado akatoroka pale.
Tulishasameana lakini akatoroka.
Okay. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Alafu tulioana last year na tukafanya harusi last year mwezi wa 11.
Okay, kwa hivyo ni tuseme ni miezi kadhaa.
2 years.
Ni miezi kadhaa, almost a year sasa.
No, kuona umesema last year October.
Last year November ndio tulifanya harusi.
No, November. Kwa hivyo tuseme ni kama almost mwaka mmoja. Mna watoto?
Saizi ndio wako mjamzito sasa.
Oh, ni mjamzito sasa hivi. Ah, okay. Kuna kitu ulikuwa unataka kusema tena lakini ikakukatiza hapo. Ulikuwa unataka kusema alafu?
So kwa hiyo hasira ile kujibizana hiyo usiku venye tulikosana, nilimwambia kama hii ndio tabia yako uniambie nikupee pesa uende nyumbani, nisirudi kwa nyumba
Umpate.
nikupate. Lakini tulisolve hiyo usiku na akaniambia imeisha. So kumbe hiyo kitu ndio alishika ndio akaenda.
Ndio akaenda zake. Na mmeweza kuongea tangu aende?
Tuliongea juu some 3 days ago na bado alikuwa tu juu, nilikuwa najaribu kumbembeleza lakini alikuwa juu bado.
Haya. Shikilia hapo kidogo, tutampigia simu baada ya muda usio mrefu eh.
Una miaka mingapi boss?
Niko na 25 years,
Na yeye?
ako na 23.
Haya, shikilia hapo. Bado ni mayoungings eh. 25 na 20. Hello?
Hello.
Naongea na Rose.
Pardon?
Naongea na Rose.
No.
Ni nani?
Kama ulikuwa unapigia nani?
Nilikuwa napigia Rose. Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Ghost Mulee, tunakupigia kutoka Radio Jambo. Unajua Radio Jambo?
Mm.
Sasa tunatafuta Rose ni kwa sababu kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo
Mm. Mm.
ambapo anatuambia kwamba mlikuwa mmekosana pale kidogo.
Hapana, si yeye.
Sio wewe?
Mm.
Okay, haya. Pole pole sana, pole sana basi. Unaona kwamba hiyo ni wrong number, lakini nimepewa namba mbili hapa. Okay, pole sana. Sio huyo. Hiyo ni wrong number.
Sasa mshtua mtu akafa bana.
Kashangaa, mimi nimekosana na nani jamani?
Ah, jamani.
Okay. Haya.
Please enter your complete PIN number.
Acha nipige nambari nyingine hapa ambayo pia nimepewa hapa. Labda hii ndio correct number msikilizaji. Hizi namba pia zua zina mambo yao pale. Napata moja digit moja ukikosea tu inaenda kwa mtu mwingine. Hello?
Yes.
Rose, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo?
Mm.
Kitengo cha patanisho.
Mm.
Sasa Bwana Marvin amenitumia SMS hapa Radio Jambo akituambia mlikosana juzi, mkasikizana, kisha baadaye wewe ukaamua ukaenda zako.
Mm. Eh.
Sasa anasononeka, ameleta hapa Radio Jambo ili labda tuweze kumsaidia labda kuongea ili uone kama utaweza kurudi nyumbani. Sasa tujui nini ilitokea mami.
Yeye amewaambia nini ilitokea?
Yeye anasema alienda kushika, si ni afisa wa polisi eh?
Mm.
Anasema alikuwa ameenda kushika jamaa moja ambaye sijui alikuwa ameiba pikipiki. Sasa yule jamaa kaleta fujo,
Mm. Mm.
ikabidi kwa sababu alikuwa anaogopa, alikuwa anaenda kumweka pingu. Sasa akaona yule jamaa huenda akamfinya vidole vyake na ile pingu kwa sababu alikuwa violent.
Mm.
Sasa akatoa pete akaweka mfukoni.
Mm. Mm.
Kisha kurudi nyumbani eti ukamuuliza wapi pete? Ndiyo akatoa akavaa pale, lakini kisha baadaye mkabishana eti paka kakupiga.
Mm.
Alafu baadaye eti mkazungumza mkaelewana, lakini asubuhi akakurudi jioni akapata umetoka umeenda zako.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tujue kama ametuambia ukweli ama kuna mahali amedanganya.
Amewambia ukweli, lakini mi mwenyewe hakuniambia kushika mtu ndio ilifanya akatoa pete.
Oh, alikuambia version tofauti.
Yeah.
Yeye alikuambia nini ilikuwa imetokea?
Hiyo tu kutoa pete ndio ilileta shida, lakini kitu ilifanya nikatoka kwa nyumba ni vitisho. Mwenyewe aliniambia akirudi asinipate kwa nyumba na akinipata ataniua.
Oh, vitisho, kukutishia.
Mm.
Hapo ndio ilileta shida.
Mm.
Na hii mambo ya pete hakukueleza vizuri hii pete alitoa kwa nini?
Hakuna ati alinieleza ati juu alienda kushika mtu ndio pete akatoa, na si mara ya kwanza anashinda anatoa, ametoa pete.
Oh, si mara ya kwanza.
Si mara ya kwanza, na hata kitu ilifanya nitoke ni maneno ya vitisho kila wakati, akigombana anakwambia mi nitakupiga nikuue.
Nitakupiga risasi.
Eh.
Okay. Bwana Marvin,
Hello.
umesikia vile mkako anajieleza?
Nimesikia.
Anasema hii mambo ya pete hata haikuwa na shida sana kwa sababu ungeeleza amngekosana. Lakini shida ni wewe kumtishia kila wakati.
Mm.
Nitakupiga, nitakuua. Na unajua wewe ni afisa wa polisi. Kwa hivyo ukitishia raia mtu anaweza ogopa kwa sababu unajua unatumia bunduki, unabeba bunduki kila siku.
Mm.
Na mtu huenda akaogopa kwamba huyu vile amenitishia hivi na huwa anabeba bunduki anaweza hata nipiga risasi.
Mm.
Kwa hivyo mke wako anasema yeye shida kuu ilikuwa ni hiyo vitisho.
Na unajua Gidi,
Niambie.
mimi sikatai hata venye ameongea, anasema ukweli. Lakini hiyo issue tulisolve na ikaisha. So tukiamka asubuhi hakukuwa na maneno, na hata hiyo kutishia Hiyo ni majibizano, but hakuna mahali nilieleza ati sijui bunduki ama nini. You know, hiyo hata haijakubalika kulingana na kazi yetu. Kitu kama hiyo huwezi sema. So I know what I'm doing. Nilimwambia, the only thing nilimwambia mimi, kama utaendelea hivi ati tukikosana tuwezi solve kitu iishe, nikirudi nisikupate kwa nyumba, afadhali uende nyumbani ama uende nyumbani kwetu ama uende kwenu mahali utadecide. Nikamwambia nitakuwekea pesa hapo, kama unataka kuenda uende.
Okay.
Lakini ilikuwa ya usiku na kabla tuamke tukasolve na ikaisha, na akaniambia nimekusamea. Nilipotoka kwa nyumba asubuhi, alikuwa amenipikia chai tayari, nikakunywa na nikaenda kama watu wenye wamesameana. So sikujua na the only reason why alitoka sasa after kuniambia amenisamea, basi angeniambia amenisamea alafu anatoka.
Hiyo ni mambo ya wanawake. Mwanamke akitaka kukuacha, by the way, anaweza kufanyia kila kitu mpaka mapenzi mnafanya vizuri. Kesho unapata ameenda zake. Unashangaa. Hai!
Sasa Gidi, mimi ningetaka kujua stand yake kwa sababu mahali nafanya kazi ni Nairobi area. Na Nairobi area askari anafanya kazi 24/7, hakuna saa ile unaweza pumzika.
Hiyo tunaelewa.
So unajua mimi nikirudi kwa nyumba nahangaika juu sijazoea hivyo kurudi ati tunaanza kupika manguo zimechafuka nini, inabidi niache. So mimi
Sasa ndugu yangu wewe unalalamika na ni wiki moja tu, hata haijakuwa kuna watu wameachwa miaka kama 2 ndugu yangu bana.
na unajua ukipenda mtu, huyu ni mwanamke tumetoana naye mbali sana.
Unampenda.
Nampenda, ndio maana hata kabla nimuoe I did everything. Nilienda nikafanya harusi, nikalipa mahari, nikamaliza kila kitu ndio tuishi kwa amani bila kitu yoyote.
Okay. Haya. Hiyo tunaelewa Bwana Marvin. Mke wako yuko hapa, nataka umuombe msamaha tusikie, na Wakenya milioni 10 pia aweze kusikia. Ongea na mke wako Biroza.
Hello Anne. Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi ningetaka tu nikuombe msamaha. Na hayo yote ilitokea, wewe unajua mahali tumetoana naye. I'm very sorry. Ile kitu ilifanyika mbaya ni kuinua mkono kuweka kwako. Sasa ningetaka tu nikuombe msamaha na tuongee na uniambie kama unaweza rudi, nikutumie fare urudi tuendelee na ndoa yetu. Kukaa nyumbani haina haja. Tulifanya kila kitu hata kwetu. Sasa watu watashangaa mbona juzi tumefanya harusi tena saa hizi tumeanza kubishana kugombana.
Mi sijakataa kukusamea, lakini hata kitu imefanya nizidi kukaa. Juzi umenipigia simu saa 6 ya usiku ukaniambia aje utaenda kunitembelea kwa hao watu wako wote na mwenyewe nitajipata nimerudi. Na kwetu haukuji ama huku niambia hivyo.
Hizo nilisema juu ya hasira, lakini ndio nimerudi chini, nimekuomba unisamee na tuongee venye tunaweza fanya, nikutumie fare urudi. Huku ni mbali na nahangaika.
Hakuna, mi hata sitaki fare yako, usinitumie fare. Wewe venye ulisema huwezi kuja kwetu, wacha mi nipumzike mpaka ile siku nitaona nimetosheka, kwa sababu ulisema mwenyewe utaenda kwa waganga wako. We endelea kutembea kwa waganga.
Sijakataa, nilisema kwa hasira, lakini nimeomba msamaha. Ndio tuongee, tuone venye tutafanya. Nimeomba msamaha mke wangu.
Kila siku unasema hasira hasira. Hata hiyo siku ulinishikia bunduki ukaniwekea kwa shingo, si ulisema ni hasira?
I'm sorry. Sasa ndio nakwambia hakuna haja tuingize hizo hapa. Wewe umejua mahali tulitoana.
Ni sawa, mi nimekusamea yote, lakini venye ulisema huwezi kuja kwetu, wacha hiyo ikuwe period.
Sijasema siwezi kuja, ndio nataka tujue tunaweza fanya aje ukuje.
Uliniambia vizuri huwezi kuja kwetu, nikakwambia vizuri, unajua hizo vitu zote unaniambia na record.
Hiyo ni
Ukaniambia record zote na uwaonyeshe.
tunaongea ya leo, hizo zimepita, ndio tunatafuta solution, ndio maana nimeleta hapa. Naweza kuomba tu tuongee, tufanye, wewe useme venye unataka nifanye, alafu nikuje. Hiyo maneno yenye imepita tuachane nayo.
Ni sawa, mi ndio maana nakwambia nimekusamea yote, lakini venye ulisema huwezi kuja kwetu.
Si ndio nasema sio mambo, sisemi mambo na kwenu, nasema we useme venye unataka nifanye, alafu ni mimi nimekubali venye utasema nitafanya, hata kama ni ruhusa nitaomba, alafu nikuje tujue venye tunaweza fanya, turudi tukae pamoja venye tulikuwa.
Ni sawa, hata ukikuja hata mimi nipumzike. Wewe mwenyewe ndo unajua venye unaweza fanya.
Halo?
Juu mimi nilijaribu kuambia ukasema huwezi fanya venye mimi nataka.
Hapana, si ndio nasema saa hizi ukiniambia nitafanya, nimeshakubali kunyenyekea.
Haya, wewe omba hiyo ruhusa ukuje kwetu. Useme makosa yangu. Juu siwezi sema mi pia ni mzuri. Mi pia niko tu na makosa yangu kivyangu, na wewe pia uko na makosa yako. Sasa ukuje useme makosa yangu na mi pia niseme yako, tuone kama inaweza tengenezeka. Kama iwezi pia ni sawa.
Ni sawa aje? Ukisema sawa unamaanisha nini sasa?
Okay, nikijaribu kumwelewa Bi Rose Bwana Marvin, eh? Anasema kwa vile sasa vile alitoroka kaenda kwao, eh? Na pia kuna mambo ambayo vile hamjasuluhisha vizuri, anaomba kama mnaweza enda mkae chini muongee kama familia, labda huko kwao, ili arudi vizuri, kwa sababu sasa hivi ametorokea kwao. Unaonaje hapo?
Ni sawa,
Ama ni vipi Rose? Si ni hivyo?
Ni hivyo tu.
Aje nyumbani muweze kuongea, eh?
Lakini Gidi, nikuulize, hayo yote sijakataa na naweza omba hata ruhusa na nikuje, sina shida na hiyo. Lakini mimi umesikia venye nimeongea. Mimi nimemwambia niko ready for everything as long as tutakuwa reconciled turudi pamoja.
Na yeye ana shida na hiyo. Si amesema muende nyumbani alafu muongee.
Na sasa ndio nilikuwa nataka uulize yeye, akisema ati kama nitakuja nikuja na kama nitakuja tuende tusuluhishe, kama imekataa kusuluhishwa ni sawa.
Ama
So akimaanisha sawa, mimi nilikuwa nataka kumuuliza kwani hakuna stand ingine ya ndoa apart from yangu?
Hapana, amesema si kuna vile mkizungumza labda mnaweza kosana tena katika hayo mazungumzo, na mkikosana si yeye atasema basi itakuwa ni sawa, ama hapo ndio unaogopa?
Hapo sasa akisema ni sawa ndio mimi nimeogopa, ndio namuuliza kwani akisema ni sawa anamaanisha tusipoelewana hatutaishi
Hapana, usiogope.
Gidi,
ama ni?
Sema Rose.
unajua sijasema kwa ubaya, ye mwenyewe aliniambia watu wameomba ruhusa kwa kambi yake, hakuna venye yeye atapewa ruhusa. Na mimi mwenyewe nilitoka kama watu washarudi, mtu mmoja ndiye alikuwa ruhusa, kumaanisha huyo mtu alikuwa arudi, then yeye anaweza pewa ruhusa. Sasa aliniambia haezi omba ruhusa akuje nyumbani kwa sababu yangu.
Lakini Rose pia elewa kwamba wakati watu wanabishana, mtu anarusha maneno hapa na pale, anasema hata siwezi kuja, lakini baadaye ndiye ana regret, ana realize
Sijakataa, najua hasira iko ndio, lakini sasa mtu kila wakati mkigombana anashinda akikwambia maneno ya kukuua kila wakati.
Hiyo nao lazima awache, hiyo lazima ajirekebishe hapo.
Mmoja akikuua ni
In fact katika hayo mazungumzo wewe utakuwa unamwambia conditions zako, unamwambia mimi ukinitishia tena ama niwekee bunduki kwa shingo, hiyo ndio mwisho wangu na wewe, tutakuwa tumemalizana. Kwa hivyo
sasa nikimwambia hivyo na ashaweka bunduki yenyewe, mimi nitakuwa nasema kaa nishakufa.
Sasa Gidi, hello. Hello?
We bwana Marvin, nataka kumaliza hii kesi.
Gidi.
Shida kuu, mke wako anaogopa vile huwa unamtishia.
Sawa, lakini ndio naomba hivi.
Na ndugu yangu yes.
Naomba hivi. Naomba hivi. Mke wangu anasikianga patanisho kila siku. Ananijua kwetu mimi ndio kila kitu, na yeye hata amejua hii kazi yangu kuna mahali imemsaidia sana, hata imemsomesha. So angeongea hivyo. Kuna vitu zingine hafai kusema kwa redio, na I think you know the standing orders ya kazi ya askari.
Tunaelewa hayo yote, lakini kumbuka by the wewe mwenyewe ndio umeleta patanisho hapa. Na unajua patanisho ukishaleta huwa lazima tufungue roho. Watu wanasema ukweli wao. Wewe umesema ukweli wako na yeye amesema ukweli wake. Kama hukuwa unataka mambo mengine yasikike, haungeleta patanisho.
Ni sawa. Ni sawa, sina shida, lakini ndio namwambia
Ungesuluhisha. Kwa amesema kile ambacho huwa inatokea pale nyumbani, na angependa uweze kurekebisha hayo ndugu yangu, eh. Kwa hivyo wewe mwenyewe jirekebishe.
mimi niko ready, sina shida.
Hiyo mambo ya kutishia mke wako uachane nayo, na nafikiri kwamba uko na mke mzuri ambaye anataka kuishi. Vitisho ndio labda inamfanya labda aogope pale kidogo, lakini mimi nina matumaini kwamba baada ya mazungumzo mtarudiana. Mkirudiana, tafadhali Bwana Marvin, mpende mke wako na usiwahi kumtishia tena. Mambo ya kazi inabaki kule nje, mkirudi nyumbani hata kofi tafadhali usimpige. Akikukasirika na unaona umekasirika, toka uende zako ukatembee, urudi baadaye kama umetulia. Ni sawa?
Alafu madharau pia mwambie aache, aheshimu wazazi wangu.
Hiyo nafikiri kwamba mtakuwa nazungumzia wakati mtakuwa katika huu mkutano wa familia. Kwa hivyo hayo mambo yote mengine ambayo yamebaki, mimi naomba mzungumzie wakati mtakuwa na huo mkutano wa familia. Time yangu ya patanisho imeenda, kwa hivyo ningependa kumaliza kwa kumpatia Bwana Marvin nafasi, umpatie, umwambie mke wako maneno ya mwisho tukimalizia. Yawe matamu tafadhali. Marvin, twende kazi.
Mimi ningependa kumwambia hivi.
Ongea na mke wako vizuri, mwambie my dear sweetheart Rose. Eh? Hey, ndugu yangu bana, wewe sasa namna gani? Mbona unaharibu kazi bana? Hey.
Okay.